Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ukurasa wa 7 mstari kutoka juu, 1, 2, 3, 4, wa 5 kwanza.
Innal ghidhaa idha warada al-ma'idata wa athrat fihi al-quwwatu al-hadimatu tasfih wa tajdhibu ma fihi ila al-kabid falkabidu yaqsimuhu ala jami'i al-badan wa ma fadala min al-ghidha'i fi al-hadm al-akhir yub'athu ila an-nukha'i wa min an-nukha'i ila al-unthayayn fayastahilu fihima ila tabi'ati al-mani fala yaskunu illa binafdi tilka al-madda fayakunu dhalika sababa ijtima'i adh-dhakari wal-untha. Fa idha hasalat an-nutfatu fi ar-rahimi sarat nutfatu adh-dhakari wal-untha mumtazijaini ala shakli kurratin fatan'aqidu 'alayha bihararati ar-rahimi qishratu raqiqatun kama tura fil 'ajin idha wudi'a fi shay'in harrin وتتشبث بها أفواه العروق التي يرد منها دم الحيض. ثم إن القوة المصورة بإذن الله تعالى تجمع دهنية النطفة فتأخذ منها حصة إلى الوسط إعدادا للقلب، ومن عن يمينه حصة للكبد، ومن أعلاها حصة للدماغ. ثم تخلق السرة متصلة بوريد وشريان، وهذا يتم في 6 أيام. ثم تأخذ في التخطيط والتنقيط، ويتم ذلك إلى 15 يوما. ثم ينفض دم الحيض في جميع الكرة فيصير علقة، وبعده ب12 يوما تصير الرطوبة لحما متميز الأجزاء، وتمتد رطوبة النخاع فإنه أساس البدن. وبعده ب7 أيام ينفصل الرأس عن المنكبين والأطراف من الضلوع والبطن إلى 40 يوما، ثم تظهر عظامه، وتكسى العظام باللحم المتولد من دم الحيض. قال تعالى: ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. الآية. وأل فيها للعهد الذكري. وقال تعالى: نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم. الآية. وفي هذه الآية تشبيه بليغ، وهو في موضعين. الموضع الأول وهو خفي جدا في تشبيه المني بالحب، والثاني في تشبيه النساء بالحرث. ولا يصح تشبيه الشيء بالشيء إلا إذا كان بينهما علاقة، والعلاقة هنا الإنتاج في كل. Hakika chakula kitakapopita katika tumbo nyangwi na zikaathiri ndani yake nguvu zenye kumeng'enya, zinakichuja na inavuta vile vilivyokuwa ndani yake na kupeleka katika ini. Kisha ini linakigawa katika mwili wote, na kile kitakachobaki katika vyakula katika mmeng'enyo wa mwisho kitapelekwa katika mshipa uliokuwa ndani ya shingo wenye kushuka mpaka katika uti wa mgongo, na kutoka katika mshipa huo kwenda katika vinu vya uzazi. Kinabadilika katika hivyo vinu kwenda katika mfumo wa manii. Hatulii isipokuwa kwa kuondosha asili hiyo.
Na linakuwa hilo ni sababu ya kukusanyika mwanaume na mwanamke. Litakapofika tone la manii katika mfuko wa uzazi, yanabadilika manii ya mwanaume na mwanamke kuwa katika umbo la mviringo. Huganda juu ya mviringo huo kwa sababu ya joto la mfuko wa uzazi gamba jembamba, kama inavyoonwa kwenye ngano yenye kukandwa itakapowekwa katika kitu cha moto. Hushikamana pamoja ya gamba hilo milango ya mishipa ambayo inapita katika mishipa hiyo damu ya hedhi. Kisha nguvu zenye kutengeneza sura kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, zinachukua mbegu zenye asili ya mafuta na zinachukua mbegu hizo sehemu katikati kwa ajili ya kuandaa moyo, na kwa upande wake wa kuume zinachukua sehemu kwa ajili ya kuandaa ini, na kwa juu yake zinachukua sehemu kwa ajili ya kuandaa ubongo. Kisha kinaumbwa kitovu halikuwa ni chenye kushikamana na mshipa wa shingo wenye kuambatana na moyo ambao unapita katika mshipa huo damu ya bluu, na mshipa wenye kupitisha damu nyekundu kutoka katika moyo kusambaza mwili mzima, na hilo linatimia ndani ya siku 6. Kisha inaanza kuweka mistari na nukta, na hilo inatimia kutoka siku 6 hadi siku 15. Kisha inapenya damu ya hedhi katika mzunguruko wote, inabadilika kuwa ni pande la damu, na baada yake kwa siku 12 unabadilika umajiumaji kuwa ni nyama yenye kujichambua vifungu. Husambaa au huenea umajiumaji huo uliotoka katika mshipa huo, kwa sababu umajiumaji huo ndo asili ya kiwiliwili. Na baada yake kwa siku 7 kinadhihiri kichwa kuepukana na mabega, na mikono na miguu kuepukana na mbavu na tumbo mpaka kufikia siku 40. Kisha inadhihiri mifupa yake na inaveshwa mifupa hiyo nyama yenye kuzalikana kutokana na damu ya hedhi. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka. Kisha tukalifanya kuwa ni tone la manii. Kisha tukaligeuza tone la manii kuwa ni pande la damu. Kisha tukaligeuza pande la damu kuwa ni pande la nyama. Kisha tukaligeuza pande la nyama kuwa ni mifupa. Kisha tukakiumba kuwa ni kiumbe chengine. Basi ametukuka Mwenyezi Mungu mzuri wa wenye kuumba. Na al katika aya hii ni ahdi dhikri. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, wake zenu ni mashamba yenu, basi yaendeeni mashamba yenu vyovyote mtakavyo. Na katika aya hii kuna tashbihum baligh, nayo ipo katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza nao ni yenye kujificha sana, ipo katika kufaniza manii na tumba au nafaka. Sehemu ya pili ipo katika kufaniza wanawake na mashamba. Wala hakusii kufananiza kitu na kitu chengine mpaka itakapothibiti kati yao mafungamano. Na mafungamano hapa ni kutoa faida katika kila kimoja. Almaqasidul mu'tabaratu fi sharia. Wa hadhihi almaqasidu la ta'du thalathata aqsamin. Al-awwal daruriyya, والثاني حاجية، والثالث تحسينية. فأما الضروريات فإنه لا بد منها في قيام مصالح الدين والدنيا، بحيث إذا فقدت لم تجر مصالح الدنيا على استقامة بل على فساد، وفي الآخرة تؤدي إلى فوات النجاة والنعيم وحصول الخسران المبين. وأما الحاجيات فإنه يفتقر إليها من حيث التوسعة ورفع الضيق المؤدي غالبا إلى الحرج، ولكنه لا يبلغ مبلغ الفساد. وأما التحسينيات فهي من الأخذ بما يليق من محاسن العادات وتجنب الأحوال المدنسات، ويجمع ذلك قسم مكارم الأخلاق. والمقصد هو جلب المصلحة أو تكميلها، ودفع المصلحة أو تقليلها، ودفع المفسدة أو تكميلها أو تقليلها. والمصالح المجتلبة شرعا والمفاسد المستدفعة.
Innama tu'tabaru min haythu tuqamu alhayatu dunya lilhayati alukhra la min haythu alahwa'u wan-nufus fi jalbi masalihiha al'adiyya au dar'i mafasidiha al'adiyya. Dhalika anna ash-shari'a innama ja'at litukhrija an-nasa min dawa'i ahwaihim hatta yakunu ibadan lillah. Qala ta'ala: ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن. Al-aya. Makusudio yenye kuzingatiwa katika sheria. Na haya makusudio hayapituki mafungu matatu. Fungu la kwanza ni la lazima, fungu la pili ni la kimahitaji, fungu la tatu ni la kipambo. Na ama fungu la lazima, hakika mambo yalivyo hapana budi katika kuthibiti maslahi ya dini na dunia, kwa sababu yakikosekana hayapiti maslahi ya dunia kwa kunyoka, bali juu ya uharibifu, na anapelekea akhera kukosa neema na kupata hasara kubwa. Na ama fungu la kimahitaji, hakika mambo yalivyo inategemea kutokana na upande wa kutoa nafasi na kuondosha ufinyu wenye kupelekea mara nyingi juu ya ubaya, na lakini hili halifikii mahala pa uharibifu. Na ama fungu la kipambo, basi inakuwa hilo ni kutegemea na kile ambacho kinafaa, ambazo ni desturi nzuri, na kujiepusha na hali zenye kuchafua. Linakusanywa hili na kifungu cha tabia nzuri, na makusudiwa maana yake huko ni kuyavuta maslahi au kuyajumlisha na kuondosha hali zenye kuchafua au kupunguza, na maslahi yenye kuletwa kisheria na maharibifu yenye kuondoshwa. Hakika mambo alivyo yanategemea kutokana na upande wa kudhibiti maslahi ya dunia kwa ajili ya maisha ya akhera, si kwa upande wa matamanio yao ya nafsi katika kuyaleta maslahi yake ya kimazoea au kujiondoshea maharibifu yake ya kimazoea. Hiyo kwamba sheria hakika imekuja kwa ajili ya kuwatoa watu katika malinganio yao ya nafsi ili wawe waja wema wa Mwenyezi Mungu. Amesema Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ametukuka, lau ungelifata haki matamanio yao ya nafsi, zingeliharibika mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.